Nimetingishwa kakibuyu cha mganga, kama kupenda penda ni ujinga, basi mimi sitaji shule kabisa. Muda mwingine najitoa kiakili, ninawale
Nane huu mi kimeo huyo mimi nimeipata kwa shilingi ngapi? Wewe sema eti kimeo.
Beti beti yake mimi simu inayo nyingine hii hapa.
Kimeo una? Sasa unayo si kama hii ngoma fake hiyo, ngoma ya maana hii.
Si unaona ni zile zile, ila ya kwangu bado inang'aa.
Ngoma Inang'aa wapi? Ngoma imefungwa na babeni paki naomba msamaha.
Na bendi iko wapi hapa?
Kumbe haina la babeni tuone.
Au unaona vibaya? Hebu angalia.
Alafu mshikaji, hii ngoma ni vipi kama hapo ngoma kama yangu vile.
Umeielewa?
Sijaielewa.
Umeielewa hiyo?
Hebu tuone kwanza betri yake hii. Hapo.
Hiyo ndio
Siku nyingi binti namfukuzia, alishantosa nishakata tamaa. Sikujua kama kwangu wangekuja, nilitoa matumaini ya kumpata. Siku nyingi binti namfukuzia, alishantosa nishakata tamaa.
Yeah, sawa. Mwanangu.
mimi nakugea 8,000.
Subiri mwanangu, goma limeingia hilo mwanangu. Ngoja kwanza nilonge nalo hii.
Iko wapi?
Hiyo hapo. Mambo vipi?
Safi kwema.
Uko poa? Kwanza mwanangu mimi umeniboa.
Poa sijui.
Nienda kupigia simu muda wote ulikuwa wapi?
Ah,
Piga simu wa simu mara ipatikane, mara ipatikani, yani mpaka watu umeniboa yani.
simu iko ndani sikuelewi.
Ndani wapi mwanangu naye mizengo? Au siku hizi umeanza kuni yani umepata ngoma zingine huku unanipiga biti hapa. Hizo kinywaji basi unachotumia hapa nini?
Mimi nataka maji tu.
Maji utakunywaje maji wewe naye wewe ngamia vipi? Mpe anachotaka hicho. Mpe atakuwa nipunguzia na matumizi. Alafu oi, kwa hiyo vipi unanitoa mkwanja au vipi?
Oh. Nakutoa vinane kama unakubali.
Vinane wewe naye unazingua.
Shafanya haraka hapa tumalize.
Haraka gani mwanangu, weka ngoma hii.
Basi unajua tena hali sasa hivi ngumu.
Nisaidie glasi.
Au unaweza nani hapa kidogo?
Hapa sio ya kwangu hiyo.
Kumbe si ya nani. Ngoja. Ngoma ya maana hii.
Sawa.
Mwenyewe mwanangu ni kwanja. Mademu kama hao unakuta nini? Kwa hiyo mwanangu vipi hata si kidogo basi jamani. Tumie utu.
Tumia maji. Nimeona simu yako. Sijajua umenitia nini hapa.
Kuita hapa nikiwa na jambo moja.
Mhm.
Jambo la muhimu kabisa ni kutaka tukutane mimi na wewe maana ni siku nyingi. Nakumbuka toka mwezi wa 7 mimi na wewe hatujaonana. Kwa hiyo ndo maana nimejifikiria kwamba nikuite. Mimi ndo hivyo. Kwa hiyo mimi nimekumisi sana yani. Nimeamua tu angalau leo tukumbushie penzi letu.
Ah, haina shida. Mimi mwenyewe nimekumisi kweli. Nilikuwa nakufikiria huko nilikokuwa.
Ndio.
Yeah.
Bahati nzuri Mungu amesaidia tumekutana. Anatoka juzi nasikia upo nyumbani, lakini nilijaribu kufika pale nyumbani lakini sijakukuta.
Ah, ndio nilikuja lakini sikupata muda wa kutembea. Si unajua tena, wake nilitoka nyumbani muda. Yeah.
Vizuri sana, ila kwa kuwa bahati nzuri umebahatika kuja si mbaya sana. Maana cha kwanza kabisa baada ya kuwa umechelewa, nilihisi moja kwa moja utakuwa uko mbali sana, lakini hatimaye umesha ripoti hapa. Sidhani kama kuna jambo litaharibika. Na hicho ndo kimeweza kunipelekea sana kukaa muda mrefu hapa nikiwa na huyu mshikaji wangu hapa. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la heri sana kama utakuwa umesha operate kuhusu swala kama hilo. Si mbaya. Nimechukua chumba, kwa hiyo nakuomba utangulie mara moja hapa ni discuss na huyu mshikaji wangu mawili matatu hapa. Jamaa, nipe bili kwanza. Bili yako ni shilingi ngapi nijue?
Bili ni 15,000.
15.
Ndio.
Haina noma. Sasa fanya kitu kimoja.
Ndio.
Utanitunzia baadhi ya vitu hapa.
Ndio.
Endapo nikija kutoka nitavipitia, sawa?
Sawa sawa.
Si
Utavikuta usijali.
Siku nyingi binti namfukuzia, alishantosa nishakata tamaa. Sikujua kama kwangu wangekuja, nilitoa matumaini ya kumpata. Siku nyingi binti namfukuzia, alishantosa nishakata tamaa. Sikujua kama kwangu wangekuja, nilitoa matumaini ya kumpata.
Baby, naona umefurahi.
Nimefurahi sana na penzi lako kwa sababu I say sikuamini kama ungeweza kufikia kiasi hicho, kwa sababu ni muda mrefu umeongeza manjonjo sasa hivi navyoona. Unaonaje wewe labda?
Poa. Hata mimi nimeenjoy pia.
Enjoy.
Pia nimefurahi sana. Ufundi sasa hivi umeongezeka.
We, siniambie. Alafu baby, mimi nina shida.
Naam. Shida gani?
Nina shida na hela.
Kama shilingi ngapi?
Kama 150,000 tu.
150,000 sawa, haina shida. Labda ulikuwa unahitaji labda ufanye maemezi gani? Maana 150,000 si ya kitoto. Kwa haraka haraka.
Baby.
Naam.
Mpaka nikwambie kweli.
Sasa kwani mimi, kwa hiyo mimi siwezi kupaswa kutambua shida yako kwamba unahitaji nini?
Mimi si mwanamke lakini na matumizi.
Ni sawa, lakini si natakiwa unaniambia na mimi, kwa hiyo unipendi au?
Sio kama sikupendi.
Isipokuwa
Kuna mambo mengine bwana stahili kujua.
vizuri, basi isiwe taabu eti. Okay.
Sawa.
Sijali kuhusu hilo. Okay, sasa fanya kitu kimoja. Nisaidie. Simu yako ina M-Pesa?
Yeah.
Ina M-Pesa? Basi fanya kitu kimoja, nisaidie simu yako. Kuna jamaa nitumie pesa ili nitoe nikupatie hiyo pesa sasa hivi. Tafadhali, lakini kwa usumbufu najua, eh? Sasa hivi tu hapo. Nisaidie simu yako mara moja. Tolee nikuletee sasa hivi kwa pesa, sawa?
Sawa.
Haina shida, iko wapi?
Ipo kwenye pochi.
Mimi najua bwana. Ila wewe. Aha. Hatari wewe. Sasa baby, ngoja kuchukulie nani hapa mara moja basi nikuletee.
Basi chelewa.
Usijali baby. Sasa hivi tu mara moja. Ila wewe bwana.
Huyu jamaa kaenda. Au ndo nimetapeliwa toka muda wote ule? Haya, ngoja nione. Ngoja niendelee kumsubiri tu. Atarejea muda si mrefu. Ngoja nisubiri. Kaniibia nguo zangu, mbona hivyo lakini? Nafanyaje mimi? Nafanyaje?